Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili. Kumbukwe Yanga kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara, na tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji wakiamini kwamba watakwenda kuisaidia Yanga kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wachezaji hao wameshindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kupitia mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye ni GSM, tayari wameshakuja na mipango ya kwenda kukiboresha kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili. Kabla ya kwenda mbali, ngoja tukujuze orodha ya wachezaji ambao Yanga wamepanga kuwaacha katika dirisha dogo la usajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambao Yanga Sports Club wamepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili ni winga machachari Tuisila Kisinda. Kisinda alisajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia kukiona kwa winga huyu machachari kutoka katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Yanga watakwenda kuachana na mchezaji huyu Tuisila Kisinda, bila kusahau mchezaji mwingine ni Heritier Ebeneza Makambo. Makambo za ndani kabisa ni kwamba hapati nafasi ya kucheza, hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ameweza kuambia uongozi wa Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili anahitaji kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Gaeli Bigirimana. Huyu ni kiungo kukata na shoka. Tuna kwa upande mwingine ameshindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, na ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo naye pia Yanga watakwenda kumpa mkono wa kweli, kwa sababu kuna taarifa zinadai kwamba kiungo huyu anaofahamika kwa jina la Gaeli Bigirimana alisaini mkataba wa kuitumikia Young Africa kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo za ndani kwamba katika dirisha dogo huenda Yanga Sports Club wakampa mkono wa kwaheri na kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa hizi ndizo sajili za wachezaji watano ambao Yanga wametarget kwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu gonga like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindaki ndaki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga Sports Club wametarget kwenda kumsajili ni Nathan Fasika Idumba. Huyu ni beki wa kukata na shoka ambaye anacheza Cape Town City ya Afrika ya Kusini, lakini ni raia wa DR Congo. Kwa upande mwingine, beki huyu tunaona anawindwa vikali na Yanga Sports Club. Si Yanga tu, hata Simba nao pia wameingia katika mawindo ya kumwania beki huyu, lakini Yanga ndio wanao nafasi kubwa ya kumpata beki huyu kwa sababu wanaamini kwamba anakwenda kutengeneza pacha nzuri pamoja na Dickson Job, huku Bangala akisogea katika eneo la namba 6, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Bakari Nondo Mwamnyeto za ndani kabisa ni kwamba mashabiki na viongozi hawaridhishwi na kiwango anachokionyesha. Kwa hiyo Nathan Fasika Idumba ndiye anatajwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana na Nathan Fasika Idumba ambaye anawindwa na Yanga Sports Club kwa sababu ni klabu ambayo sasa hivi ikimhitaji mchezaji mkosi, basi Yanga Sports Club wametarget kumsajili mchezaji wa Kibrazili anayecheza Singida Big Stars. Hapa tukienda kumuongelea Dario Federico. Dario Federico ni winga machachari, winga aswa, winga ambaye anasumbua sana katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga wanataka msajili mchezaji huyu kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye Yanga imepanga kumpa mkono wa kwaheri katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Dario Federico, mchezaji huyu ambaye ameonyesha impact kubwa katika ligi kuu Tanzania bara, ndiye anayewindwa na Yanga. Yanga walijaribu kumsajili katika dirisha kubwa la usajili, yani msimu uliomalizika, lakini walishindwa kumpata kwa sababu Singida waliweza kuweka vikwazo. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Young Africa kwa sasa wamerudi na gia ya nguvu kabisa kutaka kuhakikisha kwamba wanampata Dario Federico.
Lakini ukiachana na Dario Federico, winga machachari huyu ambaye kutokea katika nchi ya Brazil, Yanga Sports Club wamepanga kumleta kiungo mkata shombo, kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Uganda, Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi ni kiungo ambaye anaweza kucheza box to box midfielder, yani anaweza kutoka boksi lake na kwenda boksi la mpinzani. Kiungo huyu ana sifa nzuri sana ya kupiga makombora nje ya boksi. Yanga Sports Club waliweza kuvutiwa na kiungo huyu ambaye alikuja nchini Tanzania kucheza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga Sports Club na Vipers, na aliweza kuonyesha kiwango safi sana. Ni mchezaji ambaye anapiga makombora na ni kijana mdogo tu, ana umri wa miaka 20, lakini tayari amepata nafasi ya kuitwa timu ya taifa ya Uganda. Na mchezaji huyu Yanga wanaamini kwamba akimpata atakwenda kuboresha katika eneo lile la kiungo kuanzia yeye na Khalid Aucho, ukiangalia wote wanatokea nchini Uganda. Kwa hiyo waweza kuwa na chemistry moja na kuendana. Lakini Byaruhanga Bobosi naye pia anawindwa vikali na klabu ya soka ya Simba, lakini Yanga ndio ameonyesha nia kubwa ya kuhitaji saini ya kiungo huyu mkata shombo, kiungo mwenye mapafu ya duma, anakimbia, anakaba na anazuia vizuri. Kwa hiyo ni kiungo ambao Yanga wameonyesha nia zaidi ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu Byaruhanga Bobosi. Lakini ukiacha Byaruhanga Bobosi, Yanga Sports Club wanaiwinda saini ya mchezaji ambaye ameshindwa kufanya vizuri kunako nchi ya Morocco, Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine za ndani kabisa uongozi wa klabu ya RS Berkane umepanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili kwa sababu hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Berkane, hapati nafasi kama alivyokuwa akipata nafasi katika klabu ya soka ya UMC, katika klabu ya soka ya US Gendarmerie ya nchini Niger. Kwa hiyo kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameuomba uongozi wa RS Berkane umvunjie mkataba ama kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Na Yanga Sports Club wameweza kuulizia uwezekano wa kumpata mchezaji huyu kwa sababu wanaamini kwamba atakwenda kufanya poa sana katika kikosi cha Yanga eneo lile la winga, kwa sababu ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango safi sana kunako michuano ya kombe la shirikisho akiwa na US Gendarmerie. Kwa hiyo Yanga nao pia wameulizia uwezekano wa kuweza kumpata mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili. Lakini licha Yanga kumuulizia mchezaji huyu Victor Adebayor ambaye naye pia anatajwa kunaswa na klabu ya soka Simba, lakini Yanga Sports Club kwa sasa wapo katika hatua nzuri ya kumtasa mshambuliaji anayecheza Dalian Pro ya nchini China. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mshambuliaji kutokea Afrika ya Kati. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Dalian Pro cha nchini China kwa sababu haanzishwi mara kwa mara, hachezeshwi mara kwa mara. Kwa hiyo mchezaji huyu unavyoambiwa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili anataka kurejea barani Afrika, na Yanga Sports Club wameweza kuulizia uwezekano wa kumpata mchezaji huyu Cesar Manzoki. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wanawindwa katika dirisha dogo la usajili. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na orodha hii. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.